Suala la matumizi ya bangi ni suala linalojadiliwa sana duniani kwa misimamo tofauti tofauti. Wiki hii mahakama ya kikatiba ya taifa la Afrika Kusini imefanya halali matumizi ya bangi binafsi nchini humo, hii ikimaanisha kwamba watumiaji wanaweza kulima, kununua au kuuza bangi bila kuhesabiwa makosa kwa mujibu wa sheria. Mbali na Afrika Kusini, Marekani ni taifa jingine ambalo kwa baadhi ya maeneo au majimbo matumizi ya bangi ni kama haki nyingine kwa wananchi. Hii ni kwa kuwa sheria katika maeneo hayo imehalalisha matumizi ya kilevi hicho. Majimbo yaliyohalalisha matumizi ya bangi nchini Marekani ni pamoja na Alaska, California, Colorado, Maine, Massachusetts, Nevada, Oregon, Vermont, Washington DC pamoja na Columbia. Siku za hivi karibuni wanawake wawili wa jimbo la Georgia wamekuwa gumzo baada ya kukamatwa na polisi wakiwa wanauza keki na pipi zenye bangi. Wanawake hao ambao ni Ebony Cooper na Leah Pressley wanashikiliwa na polisi baada ya kukutwa wanauza keki na pipi hizo zenye bangi kanisani kwenye shughuli ya kanisa. Inaelezwa kuwa kanisa hilo ambalo liko katika mji wa Savannah kwenye jimbo hilo la Georgia liliandaa tukio lililowakusanya wajasiriamali mbalimbali kwa lengo la kuuza bidhaa zao. Kwa mujibu wa polisi wa eneo hilo, walikuwa tayari wamepata taarifa za wanawake hao wawili ambao walikuwa wakiuza bidhaa za kula zenye bangi kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo wakaamua kwenda kwenye tukio hilo la kanisa na hatimaye wakafanikiwa kuwakamata. Kwa mujibu wa polisi, tayari kesi imeshafunguliwa dhidi yao, kesi inayotajwa kuwa ni zaidi ya kesi ya jinai kwa nchini Marekani. Hayo ndiyo yanayoendelea huko nchini Marekani. Endelea kukaa karibu na Daily News Digital kwa habari mbalimbali kwa saa 24. Pia pita kwenye website zetu za Habari Leo na Daily News pamoja na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa habari mbalimbali. Mimi ni Janet Mesomapya.